Hiyo. Asante sana, inatosha. Asante sana, tulia sasa. Naomba niingize mkono wangu humo ndani ili nipate kukusalimia na nikutoe kwa heshima, lakini wakati naingiza mkono wangu, tafadhali naomba uwe mpole kidogo, na tafadhali usije ukatoka bila taarifa na wala usije ukatoka kwa hasira. Naomba nikutoe kwa heshima ili kila mmoja apate kukuona na kila mmoja apate kukushuhudia. Najua leo utakuwa na njaa kidogo, lakini naomba uwe mpole kidogo. Asante sana, naomba kichwa chako. Sasa huyu ndio kiumbe ambaye tunaanza naye kama tulivyoweza kumzungumzia. Naomba kichwa chako bwana mkubwa. Asante sana, napenda sana ukiwa mwelewa. Tulia. Tulia kidogo bwana mkubwa, kuwa mpole sasa. Asante sana. Kuwa mpole bwana mkubwa, wakati naingiza mkono wangu ndani, tafadhali usiniramberambe kwa sababu huu ni mkono wala sio chakula. Naomba kidogo uwe mpole, naomba nikuwekee huu unga kidogo uramberambe ili unapotoka sasa usiwe na madhara yoyote. Asante sana. Naomba urambe huu unga. Sasa huu ni unga ambao namtilia kiumbe huyu. Angalia ataramba unga huu, lakini anapotoka hataweza kuwa na madhara. Asante sana. Naomba urambe huu unga. Nyanyua kichwa chako juu sasa wakati unakula huu. Asante sana. Tena, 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 nyanyua tena uso wako juu namna hiyo, kila mmoja akuone. Tena, tena, asante sana. Sasa angalia anachokifanya huyo kiumbe ambaye ndio mgeni wetu rasmi na ambaye tupo katika uzinduzi wa kuweza kuzindua kiumbe huyu ambaye walimuita Kibwengo. Kwa nini kiumbe huyu akaitwa Kibwengo? Leo naomba tujifundishe mengi mazuri kupitia wanyama tofauti tofauti ambao tuko nao siku ya leo. Kama tulivyoweza kusema, leo tunao viumbe takriban 11. Tutaenda kuangalia na tupate machache mazuri ambayo yanaweza kuwa na faida juu yetu. Na kiumbe ambaye tunaanza naye ndio huyu hapa mgeni wetu rasmi ambaye anaitwa Kibwengo. Naomba sasa tumtoe na tutamweka hapa chini. Angalia kiumbe huyu baada ya kukaa hapa chini ni kitu gani ambacho anafanya. Sasa bwana mkubwa, tayari nimeshakutilia huo unga. Naomba urambe unga huo ili unapotoka sasa usiwe na madhara kwa mtu yoyote. Asante sana. Lete kichwa chako nje. Namna hiyo. Njoo tena, tena, tena. Asante sana. Sasa tulia kidogo. Tulia kidogo kwa mpole niweze kukuvuta taratibu. Nipe mkia wako. Asante sana. Namna hiyo. Sasa wakati nakutoa nitaenda kukuweka chini na kisha nitaenda kumkaribisha yule mgeni rasmi. Nitaenda kumkaribisha yule jirani yako ambaye ni mpinzani wako. Siku zote mlikuwa mkigombana na hatukuwahi kuwaweka katika sehemu moja kwa sababu mmekuwa ni mahasimu wakubwa. Sasa leo tunaenda kuwatoa na tunawaweka katika sehemu moja viumbe hawa, tuone ni kitu gani ambacho kinatokea. Sasa bwana mkubwa, toka nje niende nikamtoe na yule mpinzani wako. Asante sana. Baba, tulia. Tulia kidogo. Kuwa mpole basi kidogo. Najua leo utakuwa una njaa kweli kweli, lakini naomba uwe mpole kwa sababu nimekuleta hapa kwa ajili ya burudani na wala usije ukawa mkorofi na usije ukafanya tafarani yoyote. Sasa kwa sababu umekuwa ni mkorofi kidogo, mimi naomba nisijisumbue sana. Naomba nikuletee huyu mpinzani wako sasa aje kukuamsha, sababu unaonekana umekuwa ni mkorofi kweli kweli. Sasa kama umekuwa mkorofi, naomba nikuletee mpinzani wako taratibu ili apate kukuamsha, na baada ya kutoka huyu mpinzani wako atakuja kuingia moja kwa moja humo kwenye mfuko wa kiporo, atakuamsha kwa sababu unajifanya umekuwa ni mkorofi kidogo. Bwana, kiumbe ambaye tunaanza naye ni huyu hapa sasa, ambaye ndio mpinzani wa huyo mgeni rasmi. Huyu hapa ambaye tunamuita Red Blue ni nyoka mwenye asili ya meno 126, lakini pia ni nyoka mwenye asili ya rangi nyekundu katika tumbo lake. Hebu tumuone kiumbe huyu ambaye amekuwa ni wapinzani na huyu Kibwengo. Siku zote walikuwa wakigombana na hatukuwahi kuwaweka katika sehemu moja kwa sababu wamekuwa ni mahasimu wakubwa, lakini leo tunaenda kuwaweka katika sehemu moja. Hebu tuangalie hizi burudani kidogo, hawa viumbe baada ya kukaa katika sehemu moja ni kitu gani ambacho kinatokea na ni kitu gani ambacho atafanya. Sasa bwana mkubwa, naomba nyanyua kichwa chako juu na utoke nje. Asante sana, namna hiyo. Lakini wakati wanatoka nje na kuomba usije ukamfuata mtu yeyote, utaenda taratibu, utaingia kwenye huu mfuko wa kiporo na utaenda kumwamsha huyu mwenzako ambaye amelala kwenye mfuko kwa muda mrefu na anajifanya amekuwa mkorofi kidogo. Hey, njoo tena, tena, tena. Asante sana. Sasa kiumbe ambaye tunaanza naye huyu hapa, kama tunavyoweza kumuona, tunamuita Red Blue, ni nyoka mwenye asili ya rangi nyekundu katika tumbo lake, lakini pia kama tunavyoweza kumuona juu ya kichwa chake ana nywele mbili. Hem, tumuone kidogo, na baada ya hapo twende tukamtie kwenye huo mfuko wa kiporo akamwamshe huyo Kibwengo ambaye anajifanya amekuwa mkorofi kidogo. Huyo amekuwa ni mkorofi kweli kweli, lakini hawa viumbe wawili ni wapinzani. Naomba tukawaweke leo sehemu moja. Asante sana. Nipe kichwa chako. Napenda sana ona kuaga mwelewa. Baba, nawe tulia basi kidogo. Asante sana. Tulia usiniangushe. Asante. Basi lete mkia wako, lete mkia, lete mkia. Asante sana maana kichwa chako nakilinda kweli kweli. Lete mkia. Asante sana. Tena, tena. Sasa naomba utoke nje taratibu. Tulia sasa, usirudi ndani, usirudi ndani. Usirudi ndani wala usiogope chochote. Naomba utoke nje taratibu, na baada ya kutoka nje uende ukaingie kwenye huo mfuko ukamwamshe huyo mwenzio ambaye anajifanya amekuwa mkorofi sana na amekuwa na hasira kweli kweli. Sasa naomba utoke uende ukaniamshie huyo na ukamfundishe adabu kidogo. Bwana, leo tutaangalia michezo ya hawa viumbe wawili wakipigana, tuangalie ni kiumbe gani ambaye atakuwa dhaifu na ni kiumbe gani ambaye atakuwa na ubora kidogo kuliko mwenzie. Sasa bwana mkubwa, naomba ingiza mkia ndani na utoe kichwa chako nje.
Asante sana, namna hiyo. Ingiza mkia ndani na utoe kichwa nje. Kila mmoja akuone. Sasa kama tunavyomuona kiumbe huyu ana nywele mbili juu ya kichwa chake, lakini nywele hizo anazinyanyua pindi anapokuwa na hasira. Sasa hasira hiyo anaipataje? Na ndio maana tunaenda kumpambanisha na huyo mpinzani wake. Asante sana. Toka taratibu, toka taratibu. Huyu ndio kiumbe ambaye tumeanza naye ambaye tunamuita Red Blue. Ni nyoka mwenye asili ya rangi nyekundu katika tumbo lake kama unavyoweza kumuona, lakini kiumbe huyu ana miujiza sita, naomba tuione, na ni mkali kidogo, ana meno 126. Huyu kila mtu anayemuona ni adui yake. Asante sana, asante sana. Sasa wewe kila unayemuona mbele ni adui yako, kama mimi ni adui yako, naomba unitetee kidogo. Kidogo sana, usiende huko sasa. Asante sana, usiende huko sasa ukakimbiza watu. Hizo hasira zako naomba uzimalizie kwa huyo mpinzani wako ambaye yupo kwenye mfuko wa kiporo. Hizo hasira zako naomba uzimalizie kwa huyu bwana mkubwa ambaye ni mpinzani wako, amelala kwenye mfuko kwa muda mrefu. Tafadhali usije ukamfuata mtu yeyote, usije ukamfuata mtu mnyonge. Naomba umfuate huyo mpinzani wako hapo ili mkaoneshane ubabe. Kama unajifanya umekuwa ni mbabe na unajifanya una nguvu kweli kweli, sasa naomba uje moja kwa moja kuingia kwenye mfuko wa kiporo. Asante sana. Sasa njoo, njoo taratibu, njoo, njoo, njoo. Asante sana. Zunguka tena, zunguka, zunguka sasa uje kuingia humo na unitolee huyo mgeni rasmi na unitolee huyu jirani yako hapo. Asante sana. Unataka kuenjoy, najua umekaa kwenye mfuko kwa muda mrefu, unataka kuzurura zurura kidogo, unataka kuenjoy, unataka kuranda kidogo ili uone mazingira. Sasa naomba upande juu na uingie kwenye mfuko, usije ukaingia humo. Asante sana. Taratibu sana. Nenda, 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 usishuke chini sasa, nenda kaingie kwenye huo mfuko. Asante sana. Sasa huo ndio kiumbe ambaye tumeanza naye, kama tunavyoweza kumuona tunamuita Red Blue, ni nyoka mwenye asili ya wekundu, lakini pia kama tunavyoweza kuona juu ya kichwa chake ana nywele mbili nyeupe ambazo anazinyanyua anapopata hasira. Lakini hasira hizo anazipataje? Na kiumbe huyu ana miujiza sita. Hebu tuangalie hiyo miujiza yake iko wapi? Kiumbe huyu anaishi kwenye maji na anaishi nchi kavu pia, lakini kwenye maji ndo anapendelea zaidi. Na hapa nimemwandalia maji ya kutosha sana. Sasa angalia haya maajabu anapoingia kwenye haya maji kiumbe huyu, kitu gani ambacho kinatokea na ni kitu gani ambacho anafanya baada ya kuingia kwenye haya maji. Mwana mkubwa, usiende huko tafadhali, nimekuletea maji yako. Naomba sasa uje kuingia kwenye maji, usitoke nje, usitoke nje. Asante sana, usitoke nje. Hey, asante sana, naomba kidogo uwe mpole sasa. Hey, asante sana. Hey, tena tena tena. Sasa tulia kidogo, tulia kidogo, usijifanye unakuwa ni mkorofi. Bwana, kiumbe ambaye tunaanza naye ni huyu hapa ambaye ana meno 126. Naomba tuyaone hayo meno yake, lakini pia ana ndimi saba na ana miujiza sita. Naomba tuione hiyo miujiza yake. Moja kwa moja ataingia kwenye dumu la maji hili hapa ambalo tumemwandalia, kila mmoja anaweza kuliona hili hapa dumu la maji. Sasa angalia kiumbe huyu ataingia ndani ya dumu la maji. Angalia baada ya kuingia kwenye dumu la maji ni kitu gani ambacho tunatokea na ni kitu gani ambacho anaenda kufanya kwenye maji. Haya maji ni meupe kabisa, haya hapa tunayaona, lakini baada ya kuingia kiumbe huyu haya maji yatabadilika rangi na ataenda kuwa mekundu. Na baada ya hapo tutaweza kuangalia maajabu yake mengine, kwa sababu hapa tumemweka chini, tunamuona urefu wake, tunamuona upana wake, lakini anapoingia kwenye maji huwa anavimba na huwa anatuna. Baadaye utaniambia wewe ameongezeka urefu ama ameongezeka upana ama kitu gani kimeongezeka katika mwili wake au kitu gani ambacho kimepungua kwenye mwili wake. Moja katika miujiza mingi ambayo yuko nayo huyu kiumbe, na ana nywele mbili juu ya kichwa chake ambazo anazinyanyua anapokuwa na hasira. Anapataje hasira hiyo? Naomba tuone sasa kidogo burudani zake. Naomba tumtie sasa ndani ya maji, twende tukaangalie maajabu kidogo baada ya kuingia ndani ya maji kiumbe huyu. Naomba zama ndani.
Nyoka kwanza.
Zama ndani, ingia tena. Tena, usitoke sasa, ingia ndani ya maji. Namna hiyo. Namna hiyo, asante sana. Sasa ingia kwenye maji taratibu taratibu. Kama hivyo, ingiza mkia wako ndani ya maji na utoe kichwa nje sasa, kila mmoja akuone. Angalia kiumbe huyo juu ya kichwa chake anazinyanyua zile nywele mbili nyeupe. Angalia kwa makini kidogo. Nyanyua tena, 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 nyanyua kichwa chako juu sasa. Namna hiyo, ingiza mkia wako ndani ya maji. Nyanyua kichwa chako juu, kila mmoja apate kukuona sasa na kila mmoja apate kukushuhudia. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, tena, tena, tena. Asante sana. Sasa naomba nikusogeze mbele kidogo, watu wote waweze kukuona. Asante sana. Sasa naomba wakati unatoka na kufanya burudani usije ukatoka nje na kumwagia maji yako haya hapa pembeni. Utazunguka katika haya maji, utazunguka mara tatu kwenye hili duara na utaanza kufanya burudani zako, utaanza kufanya maajabu yako. Usije ukatoka nje ya hili duara ambalo tumekuwekea hapo.
Asante sana. Bwana, leo tupo kwa ajili ya burudani na leo tupo kwa ajili ya maonyesho mafupi, dakika chache sana ambazo tumepewa maeneo haya asubuhi njema hii ya leo. Tuangalie burudani hizi na tuangalie kidogo maonyesho haya, lakini pia tuweze kupata mazuri ya kujifundisha leo ambayo yataweza kuwa na faida juu yetu kupitia wanyama tofauti tofauti. Leo tuna wanyama 11, lakini tutaangalia wanyama takriban sita na tutapata kuwaelezea kidogo kwa undani, tupate machache ya kujifundisha ambayo inaweza kuwa na faida juu yetu. Kiumbe ambaye tumeanza nayo wa kwanza kabisa ni huyo hapo ambaye ameingia kwenye maji, kila mmoja akamuona na tayari ameshazama chini ya maji. Sasa utaangalia hapo juu ya maji, je, kuna kiumbe tena au amepotea wapi? Na hilo dumu ni zima kabisa, halijatobolewa chini, usije ukasema kiumbe huyu kapenya chini ameingia ardhini. Hapana, hilo dumu ni halijatobolewa na maji yamekaa hayo hapo, lakini baada ya kuingia huyo kiumbe amezama chini ya maji na atapotea kwa muda, kisha baadaye ataibuka na utaweza kumuona, utaweza kumshuhudia. Moja katika miujiza mingi ambayo yuko nayo huyu kiumbe. Na baada ya hapo tutaenda kumkaribisha mgeni rasmi ambaye yupo kwenye mfuko wa kiporo, yeye tunamuita Kibwengo. Kwa nini kiumbe huyu aliitwa Kibwengo? Naomba leo tupate machache ya kujifundisha ambayo yatakuwa na faida juu yetu. Sasa tuangalie kwenye haya maji, maajabu gani yanatokea. Huu ni unga ambao nimeukamata mkononi, ni mweupe. Angalia, nitanyunyuzia juu ya haya maji unga huu, alafu utakuja kuangalia kitu gani ambacho kinatokea baada ya kunyunyuzia huu unga juu ya haya maji. Angalia kwa makini kidogo.